Mjumbe maalum wa amani katika mkoa wa Ateker John Munyes amezindua kampeni ya kuhamasisha amani inayolenga kuzuia jamii za Turkana na Toposa kuingizwa katika mzozo unaoendelea nchini Sudan Kusini. Mpango huo unalenga jamii za mpakani ndani ya kundi pana la Ateker na kuwataka kusalia ama kubaki wasioegemea upande wowote na kudumisha amani. Akiwa na maafisa wa usalama, Munyes alizuru eneo la Kapetadai na eneo la mpaka wa Nadapal mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini, ambapo aliwaonya wakazi dhidi ya kuandikishwa katika makundi ya waasi wanaopigana na vikosi vya serikali ya Sudan Kusini. Mgogoro huo umesababisha kuhama na kufurika kwa wakimbizi hasa kutoka jamii za Dinka na Toposa, kuibua wasiwasi kuhusu uhaba wa rasilimali na ndani za ndani na kuongezeka kwa mahitaji ya kibinadamu.
Tunachanganyika pamoja sisi Toposa huko na mwaneno yao wa Sudani huko haoni kama ni mwana mzuri. Sisi nakaribisha watu yetu.
We are sensitizing the crowds, the groups here, the pastoralists, to live in harmony and not to engage in conflict or rebel activity. But this has not affected the good peace we have achieved for the last 2 years. As we speak, we are near a dam, a water pan, on the Kenyan side that is being enjoyed by livestock from South Sudan and Kenya. We want them to live in peace. We want them to share resources together, to share the pastures on all these ranges, to share this water source. The amount of water in this dam is dwindling. We want to provide enough water for these pastoralists. As we see the drought, this period is a dry season.
Bado tukiendelea, mtazamaji,